Wakati tunaingia kwenye magari, mama mchungaji Peter Mitimingi analo neno la shukurani kabla ya hatujaondoka hapa. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku kubwa ya pekee, harusi ya mwisho ya kumsindikiza mume wangu. Katika maisha ya mwanadamu viko vipindi vitatu ambavyo anatakiwa avipitie. Cha kwanza ni kitendo cha kuzaliwa, kinachukua attention kubwa kwa watu. Na cha pili ni kitendo cha kuoa au kuolewa, nacho kinachukua attention kubwa kwa watu. Lakini tukio lingine ni lile la tatu ambalo ni la kulala, kama jinsi mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi alivyoweza kupumzika. Nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu amelala kwa ushindi mkubwa. Maana mtumishi huyu pamoja na kwamba kulikuwa na mazingira magumu, alipata shida yake hii akiwa kazini. Mungu alimuita kwenda kufanya huduma ya injili vijijini. Akaenda vijiji vya Monduli huko Umasaini, sehemu ambayo hata kanisa halijawahi kuwepo. Ilikuwa ni safari ngumu, alipitia magumu mengi, lakini kwa ajili ya Kristo alitaka kusudi la Mungu litimie. Kule Monduli waliweza kutoa mpaka serikali ikatoa eneo la kanisa. Ni kanisa la kwanza la Umasaini na watu walioshuhudiwa. Kwa hiyo alivyokuwa kule akaanza kusikia kuumwa, kusikia baridi kali, mvua ilimnyeshea, alikuwa na baridi kali. Akarudi hotelini siku nyingine ile ya pili akiwa anatetemeka baridi kali, maana si mnajua baridi ya Arusha, na yeye anasema ilikuja baridi ambayo hajawahi kuiona, na alipita kwenye matope, kwenye maji mengi. Lakini kitu ninachotaka kukwambia ni kwamba ndugu yangu, huyu mtu alivyokuwa anasafiri walienda na gari zuri tu VX, lakini ilifika mahali kwa sababu za mvua nyingi ilibidi waache gari pembeni. Hakukata tamaa. Ninachompenda kama jinsi watumishi wa Mungu waliendelea kusema, mchungaji Peter na mwalimu Peter, Dr. na mwalimu Peter Mitimingi, akikusudia kufanya kitu kwa ajili ya Kristo anahakikisha lazima kiweze kutimia. Aliazimia, alisema hata gari tutapaki. Akatembea mwendo mrefu kwenye maji machafu peku peku, akaenda huko kwa ajili ya Kristo na kazi imeonekana. Alivyotoka hapo akarudi anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi, homa yake ilianzia hapo. Haleluya. Sitaki kueleza mengi maana naona nitawacheleweshea muda. Kitu ambacho nitaka kusema, nitaka kutoa shukrani nyingi kwa sababu yenu watu wote mliofika mahali hapa. Mmetutia moyo kwa kiwango kikubwa, mmetubeba, mmetukimbilia, hatuna cha kuwalipa. Mungu mwenyewe ndiye atawalipa. Nilitamani Peter Mitimingi angekuwepo mahali hapa, angeona umati huu. Nilipokuwa nakuja kutoka hospitalini nikasema, Mitimingi, ulikuwa unaitisha semina zinajaa namna hii, amka sasa uweze kuongea na watu wako hapa, lakini amelala. Mungu akubariki sana kwa kitendo chako cha kujitoa. Watu wametoka mbali, wametoka maeneo mbalimbali, maaskofu, wachungaji, watu wa kila aina. Asanteni sana. Ninapiga magoti haya kutoa shukrani zangu nyingi kwa kutubeba. Sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe atawalipa. Naomba niwaambie hivi, tunawaahidi kadiri ya Mungu atakapotusaidia tutafanya kwa uwezo wetu na kwa uwezo wa Mungu. Mungu tunamwomba tushike mkono. Tunaombeni maombi yenu, msiache kutuombea, maana kazi iko mbele yetu. Lakini kazi ya Mungu haiwezi kusimama eti kwa sababu Peter Mitimingi hayupo. Aliyeianzisha kazi ataitimiza. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunawapenda wote.
Karibuni WCC, karibuni na siku nyingine. Wanangu wana WCC, tusikimbie. Kansela hayupo, msaikolojia hayupo, lakini mwanzilishi wa saikolojia yupo Yesu. Mwanzilishi wa mwalimu yupo, atakuhudumia kwa viwango vya juu. Usiogope, kimbia, njoo tumtumikie Mungu kwa pamoja. Mungu awabariki na wapenda sana.